Dasha.
Habari Steffi.
Twende tukacheze.
Ni furaha sana.
Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana, hapana. Dasha, nenda kwenye eneo lako la kucheza.
Kwaheri.
Kwaheri.
Haya ni maeneo yenu ya kucheza, wasichana.
Sawa.
Okay.
Hey, hapana.
Kwaheri Dasha.
Kwaheri Steffi.
Hii ni huzuni sana.
Sawa, ni wakati wa kuchora. Haya, chukua. Hii ni yako. Unachora kwa brashi. Na hii ni yako.
Nina wazo. Dasha, kamata.
Hilo ni wazo zuri. Oopsies.
Ouch! Nini?
Oh, habari.
Hii haikubaliki. Rudi kwenye eneo lako la kucheza.
Sawa. Kwa heri, rafiki.
Ni wakati wa kifungua kinywa. Furahia chakula chako.
Asante. Hiyo ni nzuri, lakini maziwa yako wapi?
Nini? Ng'ombe halisi?
Asante, ng'ombe.
Dasha, hiki ndicho chakula chako cha asubuhi.
Hiyo inachukiza.
Ew. Burger kubwa sana. Inaonekana nzuri sana.
Nina wazo.
Oopsies.
Habari.
Steffi, huwezi kuwa hapa. Rudi kwenye eneo lako la kucheza.
Sawa, kwaheri.
Kwaheri.
Hiyo ni bora zaidi.
Sayo tena.
Ni wakati wa hadithi. Hapo zamani za kale, kulikuwa na binti mfalme aitwaye Labubu, na aliishi kwenye na sungura wengi.
Hii ni nafasi yetu. Tunapaswa kufanya kitu.
Lo, hapana, ni nguvu sana.
Ni zamu yangu. Wow, nimefanikiwa.
Nini kinaendelea? Jamani, mnapanga kitu?
Hakuna kitu.
Sawa, watoto, ni wakati wa ufundi.
Habari, ningependa kuagiza usafirishaji wa kushangaza. Dio, asante.
Oh, kuna mtu mlangoni. Nitarudi mara moja.
Sawa.
Tunapaswa kujenga kitu pamoja.
Hakika, tunapaswa kujaribu.
Oh, je, hii ni mshangao kwangu?
Tutajenga daraja.
Daraja. Unaendeleaje, Steffi?
Ninaendelea vizuri.
Nashangaa kuna nini ndani. Wow! Vipepeo. Nahitaji kuwakamata. Twende.
Hii ni nafasi yetu ya mwisho, Dasha.
Ushirikiano mzuri.
Ushirikiano mzuri. Yeah.
Oh, wasichana tena.
Marafiki wa kweli.
Wanapaswa kuwa pamoja.
Sawa, wasichana, mmeonyesha kuwa nyinyi ni marafiki wa kweli. Mnaweza kucheza pamoja sasa. Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi. Ni siku nzuri iliyoje. Kuamka hapa kuna hisi ajabu.
Ninashukuru kuamka kila siku, iwe mimi ni tajiri au maskini. Ni wakati wa kuoga.
Ni wakati wa kuoga. Hii ni burudani sana. Niko tayari kwa kuoga maalum ya dhahabu.
Inakuja, Steffi.
Ninapenda sana aina hizi za matibabu.
Kuna tatizo gani na bafu langu? Nini? Hujalipa bili ya maji yako? Hakuna wasiwasi, nina wazo. Sina viatu vya kifahari, lakini hivi vitatosha.
Tuongeze kidogo ya uchawi.
Sina nguo za kifahari. Nifanye nini?
Kuna chaguzi nyingi za kuchagua. Hii sio mtindo wangu.
Sina nguo za kifahari, lakini nina ubunifu. Hebu tufanye kitu kutokana na hii.
Wow.
Wow, ni nzuri sana. Wow, nahisi nimezidi matarajio yangu.
Angalia tu mwanga huu. Imependeza sana.
Nahitaji tu kuimarisha nywele zangu kidogo. Imependeza sana. Tuangalie vipodozi kwa kutumia mboga.
Sawa.
Wakati wa kiamsha kinywa. Habari, nina njaa. Haraka.
Usijali, binti. Nitakutengenezea kiamsha kinywa kitamu.
Nina njaa pia. Twende tukatengeneze chakula.
Safi.
Nadhani imekamilika.
Zuri. Hebu tuone.
Wow. Krimu maalum.
Begi yangu ninayoipenda. Nitahitaji hii.
Nitaweka vitabu ndani.
Ni wakati wa kuelekea shuleni.
Gari hili halina hata injini, lakini nzuri ni kwamba mimi ni mwanariadha. Ningoji.
Habari za asubuhi, watoto. Leo mnahitaji kuchora kitu chochote mtakacho.
Ye.
Sawa, chochote.
Basi nitachora picha za vitu vilivyo mbele yangu.
Nina wazo bora zaidi.
Tikiti maji yangu inatokea vizuri sana.
Hii ni rahisi na ya kufurahisha sana. Hapana, kompyuta kibao yangu imeishiwa na betri. Nabarika. Uwezo.
Watoto, kuna nini kinachoendelea? Jiteni vizuri.
Oh, jamani, ni tu kitu cha kuchezea.
Unachora nini, Eva?
Nachora maisha halisi, chungu chenye matikiti maji.
Oh, wow. Hi, Nia, Eva. Na wewe je, Steffi? Kuchora kwako kipo wapi? Kwa nini una kompyuta kibao? Ni darasa la sanaa. Kwa bahati mbaya, lazima nichukue. Mara nyingine tumia turubai na vifaa sahihi. Ni wakati wa kucheza mpira wa miguu.
Ops, inaonekana mpira huu umevunjika. Sikuupenda hata kidogo. Mpira huu ni bora zaidi, jamani.
Unapanga kushiriki, Steffi?
Ndiyo, bila shaka. To cheese.
Nakumbuka daima, watoto, kushirikiana ni kujali.
Wakati wa chakula cha mchana.
Ndiyo.
Twen.
Ni wakati wa chakula cha mchana. Harakisha. Hapana, ndo. Hapana.
Kweli?
Harakisha, niletee kitu kingine.
Yeye anapenda kufanya mambo ya drama.
Niletee kitu kingine. Sipendi yoyote kati ya hivi. Eva, tafadhali naweza kupata kiasi?
Bila shaka.
Ai, moto sana. Msaada.
Chukua, tafadhali.
Oh, bora zaidi.
Asante kwa kitafunio, Eva, lakini nina wazo bora zaidi.
Inaonekana vizuri. Wow, hii inaonekana ya kushangaza.
Jitumiki.
Asante.
Sio utajiri wa nje unaojali, ni wema ulio ndani yako. Na nitachukua hii. Nahitaji mdoli mpya.
Wow.
Wow, vitu vingi vya kuchezea.
Ninapenda hii. EW. Mdoli huyu ndiye ninayehitaji.
Hey, nataka pia.
Nilipata kwanza.
Sijali, ni yangu. Naihitaji zaidi.
Nilichukua kwanza.
Ah, subiri. Hii
Mdoli wangu.
Nitapigana. Ni mdoli wangu, niliona kwanza.
Hapana, niliona kwanza.
Hapana, mdoli gwak ni duni sana. Subiri nifurahi, ni siku yangu ya bahati.
Ni mdoli wa wangu.
Niliona kwanza.
Unafanya nini?
Hebu tubadilishane.
Mdoli huu utakuwa wangu.
Hapana, unaweza kuchukua taji langu la fedha.
Fedha, unaweza kuchukua taji langu la dhahabu.
Zaidi.
Anataka zaidi.
Hapa kuna sanduku lililojaa almasi.
Subiri, naweza toa zaidi.
Sawa, nitachukua.
Hapana, nimepoteza.
Nilisema nitakupata.
Nimefurahi sana, nimekupata.
Hii ni nyumba yako mpya, binti mfalme wangu. Kaa chini.
Hii ni nyumba yako mpya na imetengenezwa kwa kadibodi na ninatumaini utaipenda.
Hebu tuongeze maelezo ya dhahabu zaidi.
Nyumba ni tupu, lakini tunaweza kutumia ubunifu kuijaza.
Hebu tuingie kwenye dhahabu safi. Ajabu.
Meza na kiti cha chumba cha kula. Hii ni bora zaidi, sivyo?
Wakati wa kitafunwa kitamu, binti mfalme wangu. Sima A. Upsi. Ah, hapana. Gauni lako la dhahabu. Tunahitaji kuliosha. Tuoshwe, tunahitaji bafu. Hebu tupate bafu la kifahari.
Oh, yeah, okay.
Wow. Sasa tuongeze maua. Na bila shaka tunahitaji dhahabu. Ni wakati wa kuoga, binti mfalme wangu.
Wow.
Nadhani tunapaswa kufanya bafu kwa ajili yako pia.
Ni wakati wa kupumzika. Ni vizuri kuwa tajiri.
Nadhani hii itatosha.
Unang'aa kama dhahabu, binti mfalme wangu.
Tatu, mbili, moja. Umemaliza. Ahwo. Unanukia vizuri zaidi, safi kabisa.
Tumechoka, tufurahishe. Hebu tuone tulichopata hapa.
Wow.
Inakosha. Hii hapa. Sijui hata hii ni nini, iondoe. Hebu tuangalie inayofuata. Angalia huyu mtamu. Ya mwisho. Wow, kinubi cha dhahabu, habu tuchis. Unajua nini? Nina wazo bora. Hello, umealikwa kwenye sherehe yangu ya kifalme. Unajua mavazi yanayotakiwa. Kwa heri.
Ningetamani ningeweza kwenda kwenye sherehe.
Tujitayarishe kwa ajili ya sherehe yetu. Ni wakati wa kuchagua vazi bora. Tazama, je, unapenda? Analapenda? Hapana, sawa. Na vipi kuhusu hili? Hapana, sawa. Hili, hapana, sawa. Hakuna kinachokufaa, mpendwa. Nina wazo.
Tuunde gauni la sherehe kwa ajili ya mdoli wangu. Unaonekana mzuri sana katika gauni hili la upchikle.
Unaonekana wa kupendeza sana, binti yangu wa kifalme. Sayo hili. Napenda hili. Mguso wa mwisho. Niko tayari kwa sherehe ya binti wa kifalme.
Sina chochote cha kuvaa. Nahitaji kitu cha kipekee zaidi. Oh, najua, tunaweza kutengeneza kitu kutoka kwa hiki. Tazama vazi langu na mguso wangu wa mwisho.
Karibuni kwenye sherehe yangu, wasichana.
Wow! Can you hear that reason in my heart? Wanna show you, wanna share with you.
Feel the vibe. Let's light.
Wow, inaonekana inafurahisha sana, lakini sikuwa nimealikwa.
Ni wakati wa sherehe. Karibu kwenye sherehe yangu. Unaweza kuingia sasa.
Sherehe nzuri.
What's the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The body's going up. Grab your friends. We're waiting.
Unakuwa tajiri wa kweli unapokuwa na marafiki wazuri.